Katika mambo ambayo ni mitihani mikubwa iliyofika katika umma wetu huu, moja ni janga hili la gharama ya maisha. Maisha yamekuwa magumu sana, na ukisema hivyo kila msikiaji anayemsikiliza khatibu hushusha pumzi akasema, leo khatibu leo amelenga khutba. Manake asikia raha, ona kama ule mzigo kidogo umepunguzika katika maisha. Manake ni mambo yamemgusa kila mtu. Lakini je, ni sababu gani ambazo za misingi zinazotufanya sisi tuziangalie makini na tutafute hulul na solution katika sababu hizi, ili Allah tabaraka wa taala, kama tunamuomba, Allahumma rfa'anna albalaa walghala, Allahumma rfa'anna alwabaa walghala, Mola tuondoshee balaa, maradhi na milipuko ya bei, kupanda kwa bei, kwa sababu kiasi haja zetu zitakapokuwa hazipatikani ila kwa ughali, ndiyo ufukara utaongezeka katika maisha, ndiyo watu wanyonge watazidi kuumia katika maisha, ndiyo hata wale wenye nazo watakuwa hawana nafasi, ima kwa kuwa wao pia wamedhikika, hawana tena cha kutoa, au kwa uzembe kwamba hujamkaribia kwambia hali ngumu bwana, na ana milioni 2 kwenye akaunti, yeye kwambia hali ngumu. Haya, huyu mwenye shilingi 20 mfukoni aseme hali vipi? Kwa hivyo ulimwengu utazidi kubanika na kuwa katika hali huruma itaondoka. Kwa kupatikana jambo hili, ndiyo ikapatikana dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiomba, e Mola, tuepushe na kupanda kwa bidhaa, kuongezeka kwa maradhi, balaa tofauti za ugomvi na vita, kukosekana kwa amani. Ni kwamba mambo haya yakipatikana, kila mtu atakuwa katika hatari.